بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الآيات. يخبر تعالى أن المشركين جعلوا لله مما خلق من الزروع والثمار والأنعام جزءا، وجعلوا لشركائهم جزءا كذلك، فإن وصل شيء مما خصصوه لآلهتهم إلى ما جعلوه لله ردوه إلى محله من نصيب آلهتهم، وإن اختلط شيء مما خصصوه لله مما جعلوه لآلهتهم تركوه فلم يردوه إلى محله ولم يهتموا بذلك، ساء ما يحكمون. كذلك زينت الشياطين لكثير من المشركين قتل أولادهم ليهلكوهم ويخلطوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوا ذلك. ثم أمر الله تعالى نبيه أن يدعهم وما يفترون. يقول الله: وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. Anasema Allah Jalla wa Ala katika aya 136 ya Suratul An'am, na wamemwekea Allah katika vile alivyoviumba katika mimea na wanyama fungu. Wamemwekea Allah fungu katika vile alivyoviumba katika mimea na wanyama, kama hili fungu hili la Allah, mazao haya ni ya Allah, kama ni nafaka au matunda haya ni kwa ajili ya Allah, au wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, kwamba hawa tunaweka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni sadaqa hii. Faqalu hadha lillahi bizamihim, na wakasema fungu hili ni la Allah kwa madai yao. Faqalu, wakasema hadha, fungu hili lillahi, ni la Allah, bizamihim, kwa madai yao. Wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni la miungu wetu wale tunawashirikisha na Allah. Wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni la miungu wetu tunawashirikisha na Allah. Fama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, basi lile waliloliweka kwa ajili ya washirika wao halifiki kwa Allah. Yani fayuwasala shay'un mimma ja'aluhu lialihatihim ila ma ja'aluhu lillahi radduhu ila mahalihi ma nasibi awthanihim, ikifika chochote katika vile walivyoviweka kwa ajili ya miungu wao pamoja na kile ambacho au kwenye kile ambacho wamekiweka kwa ajili ya Allah, wanakirudisha kwenye fungu la miungu yao. Wa fama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, na kile walichokuwa na kile na lile ambalo wameliweka kwa ajili ya washirika wao halifiki kwa Allah. Lile fungu lililotengwa kwamba hili ni kwa ajili ya washirika wa waungu wetu, basi ile halifikishi kwa Allah jalla wa ala, wanalihusisha kwa washirika wao. Wama kana lillahi, na lile fungu lililoliweka kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, basi linafika kwa waungu wao wanaomshirikisha na Allah tabaraka wa taala. Kwa maana pia ile sehemu ambayo wao wanaiweka kwa ajili ya Allah wanawashirikisha miungu wao. Ng'ombe hawa au mbuzi hawa ni kwa ajili ya Allah, lakini hapo hapo pia wanaijalia kwa ajili ya washirikina wao, yani waungu wao. Wama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaihim, Saa ma yahkumun, ni vibaya mno vile wanavyohukumu, au vibaya mno vile wanavyohukumu, ni hukumu yao hiyo. Jawabu yake kama imeondoshwa. Saa ma yahkumun, vibaya wanavyohukumu, ni hukumu yao hiyo. Wakadhalika zayyana likathirin min almushrikina qatla auladihim shurakauhum, na kama hivyo wamewapambia wengi katika washirikina washirika wao kuwaua watoto wao, yani wakiwa wazima. Wale washirika wale waungu wao mashayatini wamewapambia mpaka wakafikia hadi ya kuwaua watoto wao wakiwa wazima kwa ajili ya hao mungu wao. Hasanat ash-shayatin lihaulai al-mushrikin kama hasanat ash-shayatin lihaulai al-mushrikin an yaj'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal-an'am nasiba, kadhalika hasanu lahum qatla awladihim khashyata al-imlaq wa wa'da al-banat khashyata al-'ar, wa kullu hadha min khida'i ash-shayatin. Kama vile ambavyo mashetani wamewapambia na wamewasaidia hawa washirikina kuweka kile au kuweka fungu katika yale walioyapata katika mazao na matunda na wanyama, wakaweka fungu kwa ajili ya washirika wao au waungu wao. Basi hivyo hivyo sheitani amewapambia tena jambo la kuwaua watoto wao wakiwa wazima kabisa, wanawaua kwa ajili ya kuogopea njaa. Sasa nitawalisha nini? Hebu leta watoto watano tuwaue. Chukua wanawaua, tupunguze idadi ya watoto kwa sababu ya njaa. Walikuwa wakifanya hivyo, na mara nyingine wakiwazika watoto wa kike, wakiwazika wazima watoto wa kike. Watoto wa kike wako wangapi? Kuna watoto wa kike kama 7 hivi. Watu wa nini hao? Au akizaliwa mtoto wa kike anamchukua na kwenda kumfukia, alafu anakuja ulewe bwana, mambo gani? Upumbavu tu, tuna wajinga. Sasa watoto wa kike. Kwa hiyo hataki kusikia watoto wa kike kwake. Walikuwa na ujinga mwingi sana. Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, na pindi mtoto wa kike aliyezikwa mzima atakapoulizwa ni kwa makosa gani ameuawa, ataulizwa kwa nini umeuawa wewe. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda, anapopewa bishara mmoja wao kwa kupata mtoto wa kike, unakuwa unasiri uso wake ni wenye kusawijika, wenye kufunga weusi. Wa huwa kadhib, na yeye mwenye kuchukia na hasira kwelikweli. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha akiwakwepa watu, anajificha na watu kwa sababu ya ubaya alichokuwa amepewa bishara kwake. Ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, atamzuia akae naye lakini akiwa pamoja na unyonge, au amfukie katika mchanga. Ala saa ma yahkumun, fahamuni ni vibaya zaidi, vibaya mno wanavyohukumu, ni hukumu yao hiyo ya kuwazika watoto wao wazima. Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyokataza, na hili nalo amelikataza, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira, katika sura Isra nasema inna qatlahum nahnu narzuquhum wa iyyakum, katika ile katika AN'AAM tukisoma nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, msiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuogopea njaa, khashyata imlaqin, kuogopa ufakiri mkawaua watoto wenu, msiwaue, msifanye hivyo. Sisi ndio tunaotoa riziki, riziki inakuja kutoka kwa Allah. Kuna watu wanaucheza sheria msimu huu, eti wazaa tu, eti riziki kutoka kwa Mungu. Kwani uongo? Wewe riziki anakuletea ulipokuwa katika tumbo la mama yako, nani anakuletea chakula? Ukala kule, ukatoka katika tumbo ukaanza kunyonya, nani anakuletea riziki na kukutengenezea maziwa yakaja kwa kiwango cha umri wako? Kwa sababu maziwa ya mtoto wa miaka ya mwaka mmoja hawezi kunyonya mtoto wa wiki moja. Ukaikiwa maziwa maalum ndani ya miezi 6 yanyonya tu hayo, alafu inabadilika na kuja mwingine, alafu kwa kadiri ya vile unavyokuwa. Nani anakuletea hicho? Haya, na riziki yako ikapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hujakosa. Kwa hiyo kwa nini unaifanya shirki kauli kwamba eti riziki inatoka kwa Allah? Ndiyo, riziki inatoka kwa Allah. Nani akakwambia kwamba kuna mtu anaigawa riziki? Sasa wale waoga wanawaua watoto wao, wengine hawataki kuzaa kabisa. Watoto wangu wawili watosha bwana, kuna school fees. Shauri yako na school fees yako. Sawa. Wakadhalika zayyana likathirin min almushrikina qatla auladihim shurakauhum liyurduhum, na kama hivyo wamewapambia wengi katika washirikina washirika wao kuwaua watoto wao ili waangamize wao.
Liyurduhum, ili wawaangamize wao. Ardahum, kuangamiza. Liyurduhum, liyuhlikuhum min arrada wal halak. Wa aslu radiya yadullu ala rami au tarami wama ashbaha dhalik, kama anavyoeleza Al-Asfahani katika Gharibu al-Quran. Waliyalbisu alayhim dinahum, na ili wawatatize katika dini yao. Waliyalbisu, na ili wawatatize alaihim, waliyalbisu alaihim, na ili wawatatize juu yao, au ili wawatatize wao dinahum, dini yao, katika dini yao, na ili wawatatize wao katika dini yao, wapate utata katika dini. Fayadhillu wa yahliku biaf'alihim fi ghayati al-qubhi. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu, na lau angelitaka Allah wasingefanya haya. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu, na lau angelitaka Allah wasingefanya haya. Fadharhum wama yaftarun, basi waache wao na yale wanaoyazua. Faamara Allah ta'ala nabiyahu an yad'ahum wama yaftarun, Allah akamwamrisha mtume wake aachane na wao, awaache wao na yale ambayo wanayazua katika urongo. Waqalu, na wakasema washirikina, hadhihi an'amun wa harthun hijrun, wanyama hawa na mimea hii ni mwiko. Mwiko kusema mwiko inafahamika. Waqalu, na wakasema washirikina, hadhihi an'amun wa harthun hijrun, wanyama hawa na mimea hii ni mwiko. La yat'amuha illa man nasha'u bizamihim, hawatakula ila wale tunaowataka. Yani hayo wameyasema kwa madai yao. Kwa hiyo bizamihim itakuwa inataalaq biqalu, sawa. Waqalu bizamihim, na wamesema kwa madai yao, itakuwa takdiri yake. Kwa hivyo hadhihi an'am hijrun wa hadha harthun hijrun, hii hawa wanyama ni mwiko, na hii mimea vile vile mazao haya ni mwiko. La yat'amuha illa man nashaa, hawata ila wale tunaowataka. Hayo wameyasema bizamihim, kwa madai yao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Yunus kule akamwambia, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin, hebu nipeni habari, waambie nipeni habari ya vile alivyoviteremsha Allah kwa ninyi katika riziki. Faja'altum minhu haraman wa halala, mkajalia katika hiyo riziki, kuna katika hiyo riziki vitu vya halali na vya haramu, hii halali hii haramu. Hebu nipeni habari ya vitu hivi. Qul, waambie, Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, je, Allah ndiye aliyewapa idhini ya hilo, aliyewaruhusu hivyo, au nyinyi mwamzulia uongo Allah? Na pia tulisoma katika Maida kule, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasila wala hamil walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Wana kazi ya kuzua uongo tu. Hii haifai kwa watu hao. Mtu huyu hawezi kula, haruhusiwi kula. Hivyo na kula watu fulani tu kwa sababu ya uchoyo tu waliokuwa nayo. Kwa hiyo waqalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bizamihim, na wakasema washirikina, wanyama hawa na mimea hii ni mwiko, hawatakula ila wale tunaowataka. Wamesema hayo kwa madai yao tu. Kisha wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi 'alayha iftira'an alayhi, na wanyama wengine imeharamishwa migongo yao kupandwa. Wa an'am, sawa, wa an'am hurrimat, naam, wa an'am hurrimat dhuhuruha, na wanyama wengine imeharamishwa migongo yao kupandwa, kasema hawa hawafai kupandwa, hawa waache tu. Wa an'am la yadhkuruna isma Allahi 'alayha iftira'an alayhi, na wanyama wengine hawalitaji jina la Allah juu yake, yani wakati wa kuwachinja, kwa kumzulia uongo tu. Mnyama huyu akichinjwa haifai kusema bismillah. Tajeni jina la mzimu fulani, tajeni jina la sanamu fulani. Mnyama kama huyu hataji jina la Allah, au mnyama wa aina hii hafai kupandwa, kama tulivyotaja katika ma ja'ala Allahu min bahira. Hakuweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria ya uharamu wa bahira. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, hakuweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria ya uharamu wa ngamia aliyepasuliwa sikio, hakuweka sheria ya uharamu wake. Wala saibatin, wala ngamia aliyeachwa akawa anatembea ovyo tu. Wala wasilatin, wala ngamia wa uzao, ngamia wa uzazi wa saba aliyezaliwa pacha na dume, hakuweka uharamu, sheria ya uharamu kwa sababu kishakuwa haramu. Wala hamil, wala dume Lililozaa mizao 10. Na kishafika dume lililozaa mizao 10, sema sasa huyu hafai kupandwa wala hafai kuchinjwa, huyu atawekwa, atakuwa ni kwa ajili ya mizimu. Sasa sadaka atembee ovyo tu barabarani. Nini hao? Yule ni haram. Wanadai hayo, lakini alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib wa aktharuhum la ya'qilun. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya iftiraa ambayo wanayafanya, wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sayajizihim bima kanu yaftarun, atawalipa wao kwa vile wanavyomzulia uongo. Sayajizihim, atawalipa wao Allah bima kanu yaftarun, kwa vile wanavyomzulia uongo. Waqalu, na wakasema tena hao hao washirikina, ma fi butuni hadhihi al-an'ami, vile vilivyomo katika matumbo ya wanyama hawa, khalisatun lidhukurina, ni halali tu kwa wanaume wetu, wale wanaume katika sisi. Wa muharramun ala azwajina, na ni haramu kwa wake zetu, wanawake waruhusiwi kula. Wa muharramun ala azwajina, na ni haramu juu ya wake zetu. Wa iyakum maitatan fahum fihi shuraka, na wakiwa na nifikiwa hao wanyama, na wakiwa hao wanyama ni wafu, basi wao wote ni washirika wake kwa wanaume. Wa iyakum maitatan, na wakiwa ni wafu, fahum fihi, basi wao kwa hao wanyama waliokufa hao, fahum fihi, basi wao katika huo mfu, shuraka, ni washirika, watakula wote, watakula wanawake na wanaume mpaka afe. Lakini kama hakufa watakula wanaume peke yao. Na kama wanaume wao walikuwa na choyo sana, wanawake si huyo hali na wanawake, huyo hali na wanawake, wanakula wanaume peke yao. Allahu musta'an. Sayajzihim wasfahum, atawalipa wao Allah kwa wasifu wao, yani kwa yale maelezo yao wanayotoa. Allah atawalipa kwa hilo, atawalipa wao Allah kwa uongo wao. Innahu hakimun alim, hakika yeye Allah ni mwenye hikma mjuzi. Wa iyyakum maitatan fahum fihi shuraka wa iyyakum ma fi butuni tilka al-an'am qad wulida maitan fahuwa halalun lidhukuri wal-inath wa hum shuraka'u fi aklihi la yuharrimunahu ala ahadin minhum. Kikiwa kile kilichozaliwa kutoka kwenye matumbo ya hawa wanyama kimezaliwa hali ya kuwa ni mfu, basi kitakuwa ni halali kwa wanaume na wanawake, watashirikiana katika kumla, hawakiharamishi hicho kilichotoka hali ya kuwa ni mfu kwa yoyote kati yao. Na pia wamesema kwamba vile vyote vilivyomo katika matumbo ya hawa wanyama, maziwa, wana wa matumboni, hao ni halali kwa ajili ya wanaume tu, maziwa watakunywa wanaume peke yao, haramu kwa wanawake. Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram, msiseme kwa vile vinavyosifiwa na ndimi zenu, vinavyozuliwa na ndimi zenu uongo kwa urongo, mkasema hiki ni halali na hiki ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhib, ikawa hatima yake ni kumzulia uongo Allah jalla wa ala. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun, ndio sunnatullahi fi khalqihi, hakika wale ambao wanamzulia uongo Allah hawatafaulu. Yote awe katika washirikina awe katika Uislamu, lakini mtu akiwa anazua uongo na kumzulia Allah uongo na kuisemea dini hawezi kufaulu. Innahu hakimun alim. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safaha, hakika wamepata hasara wale ambao wamewaua watoto wao kwa upumbavu, bighairi ilmin, pasi na elimu. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin, kwa hakika wamepata hasara wale ambao wamewaua watoto wao kwa upumbavu pasi na elimu. Waharamu ma razaqahum Allah, na wakaharamisha vile alivyowaruzuku Allah, iftiraan ala Allah, kwa kumzulia uongo Allah. Kuna watu wajiharamishia baadhi ya vitu kwamba hiki haramu, sheria imesema hivi, sisi mila yetu hii haramu, wakamzulia Allah. Na haya ni mengi katika kila mila, katika kila makabila kuna baadhi ya mambo wanayaharamisha, na hali ya kuwa Uislamu umehalalisha, sheria imewaruhusu, wasema hapana, haramu katika mila yetu sisi hili haliko. Hiyo mila yenu, lakini kuna Uislamu, sisi Uislamu. Sasa Uislamu mila yao ni moja tu, ni Uislamu, millat abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim. Kuna watu wanaharamisha kwamba huyu hawezi kumuoa huyu. Kivipi? Mila yetu. Hakika Uislamu yafaa. Sema sasa kwetu sisi haifai. Kwani mna dini ngapi?
Dini si moja tu, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mfahamu? Hivyo hivyo vyakula, si kwamba wanaviona uchafu tu, yataafaunahu, la, kwao ni haramu, ile alifai. Au kuna baadhi ya makabila wanahalalisha vitu kwamba hivi halali, hali ya kuwa Allah ameviharamisha. Vipi jamani, sema katika kabila letu haina shida, mila ya kwetu haina shida kabisa, sisi tutafanya hivi. Lakini Uislamu wasema hapana. Mifano iko mingi na makabila yana mila zao, baadhi ya mila zinapingana na Uislamu. Ikitokea namna hiyo, watu watakiwa wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Watu ndivyo walivyoamrishwa. Kwa hiyo wamepata hasara wale kufanya hivyo, iftiraan ala Allah, kwa kumzulia uongo Allah. Qad dhallu wama kanu muhtadin, kwa hakika wamepotea na hawakuwa ni wenye kuongoka. Qad dhallu wama kanu muhtadin, wamepotea, hakika wamepotea na hawakuwa ni wenye kuongoka, wameacha haki hao. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye ansha jannatin ma'rushatin, ameumba bustani zenye kutambaa juu ya chanja, kama vile mizabibu ikiwa vichanja inatambaa juu yake, ndio maarushat, yenye kutambaa juu ya chanja zile. Urush ni vile vichanja vinavyowekwa kama vile matunda gani mengine, passion zitembea lazima zidande juu ya mahali. Kwa hiyo Allah ndiye aliumba mimea ile, jannati ma'rushat marfu'at ala ma yahmiluha wa huwa ma 'arasha an-nas wa banaw lahu al-'arisha min al-'inab wal-'arshu fi al-asl shay'un musaqqaf, kitu kimewekewa sakafu ndio arshi. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin, na yeye Allah ndiye ambaye ameumba bustani zenye kutambaa juu ya chanja, wa ghaira ma'rushati, na mimea isiyotambaa ambayo inasimama yenyewe. Wanakhla, na ndiye aliumba mitende, wanakhla na mitende, ismu jinsi itakuwa wanakhla na mitende, wazar'a na mimea yenye matunda, wazar'a na mimea yenye matunda pia ameiumba Allah jalla wa ala. Mukhtalifan ukuluhu, hali yakuni ni kutofautiana ladha yake. Mukhtalifan ukuluhu, hali ya kuwa ni yenye kutofautiana ladha yake. Ladha iliyo katika chungwa sio ladha ya embe, ladha ya embe sio ladha ya nanasi, sio ladha ya parachichi, sio ladha ya kadha, ameweka tofauti tofauti, bali machungwa yenyewe yatofautiana katika ladha, maembe yenyewe yatofautiana, ili mtafannan katika kula. Wazaituna warumana, na mizaituni na mikomamanga, mutashabihan wa ghaira mutashabih, yenye kufanana na isiyofanana. Kuna ambayo inafanana mimea hiyo, mutashabihan fi mandhari shajarihi, yenye kufanana katika mandhari ya miti yake, wa waraqihi, na majani yake, wa ghaira mutashabih fi shakli thamarihi, na ambayo hayafanani katika shakli ya matunda yake, wa ta'mihi, na ladha yake, tofauti tofauti. Kulu min thamarihi idha athmara, kuleni matunda yake pindi inapozaa. Kulu min thamarihi, kuleni katika matunda yake, idha athmar, pindi yanapozaa. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, na toeni haki yake, yani zaka. Wa atu haqqahu, na toeni haki yake, yani zaka, yawma hasadihi, siku ya mavuno yake. Wa atu zakata ma yakhruju min an-nakhli au min an-nakhili waz-zuru'i min ath-thimari wal-hububi yawma jadhadhiha wa qat'iha, siku ile ya kuvuna toeni zaka, msicheleweshe. Wala tusrifu, wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye hawapendi wenye kufanya israfu. Nadhani inafahamika kwamba kiwango cha zaka ni jazla tano, jazla tano sawa sawa na kilo 600 na hiyo 600 kuna msemo na 20 ngapi? Ni sawa sawa kilo ngapi? Jazla tano 625. Umevuna wewe katika shamba lako kilo 625. Kama ulitegemea mvua basi toa nisfu au al-ushr. Mbona msemi zake iko wazi, kitabu vieleze vitabu vidogo vidogo. Asemaje mwenye ghali? Atoa ushur, nisfu al-ushr. Al-ushru. Na haitatoa fungu la 10. Na kama umetumia kunyesheleza basi utatoa nisfu al-ushr, nusu ya 10. Kwa hiyo jazla tano utazigawa mafungu yake 10, utatoa fungu moja. Au utagawa mafungu 10, utatoa nusu yake. Labda ni wastani wa gunia kama 6 hivi.
Za ujazo wa kilo 108 au 100, basi toa zaka sasa. Lakini toa zaka yake wakati wa kuvuna, kwa siku ya kuvuna kwake. Hii ni katika vyakula ambavyo vina nafaka ambazo vinafanywa kuwa ni kande na vinaweza kuwekwa akiba vikakaa kwa muda mrefu, kama vile mahindi, mtama, ngano, mchele na nini tena na mfano hizo ambazo ni nafaka. Kadhalika katika matunda ni zabibu pamoja na tende. Matunda mengine hayatolewi zaka. Sawa. Na vyakula vinginevyo kama al-khudrawat, greens, mboga mboga hizi za majani, sawa, hizo hazitolewi zaka. Viungo al-abazir, al-kamun, pilipili manga, giligilani na nini, hizo hazitolewi zaka. Rahisi tu. Wala tusrifu innahu la yuhibbu al-musrifin, wala msipituke mpaka, msifanye israfu, hakika yeye Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Wa min al-an'ami, na kuna katika wanyama, yani wale ngamia wakubwa, hamulatan wa farsha, wenye kubeba mizigo, na kuna wanyama wadogo. Wa min al-an'ami, na katika wanyama, hamulatan, kuna ngamia wakubwa wenye kubeba mizigo, kuna ng'ombe wa kubeba mizigo, wa farsha, na wanyama wadogo kama vile mbuzi na kondoo. Hawa hawabebi mizigo, farsha. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika wanyama ambao wana uwezo wa kubeba mizigo kwa sababu ya ukubwa wake na kimo chake, kama vile ngamia. Na kuna wengine wameumbwa si kwa ajili ya kubeba mizigo kwa sababu ya udogo, kama vile mbuzi na kondoo. Sasa itakuwa maajabu sasa wamebebesha kondoo makapu ya maembe, sasa wafanya basi mnyama tu abebesha kondoo, mbuzi mfuko makapu ya maembe, au nazi wamebebesha pale juu, au wamebebesha mchanga na mfano wa hivyo. Kulu mimma razaqakumullah, basi kuleni katika alivyowaruzuku Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shetani, wala msifuate nyayo za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye shetani kwenu nyinyi ni adui aliyedhahir. Unaweza kusema hivyo mubin kwa maana ya bayin, lakini tunasema mubin, hakika yeye shetani ni adui mwenye kudhihirisha uadui, ay mubin abana yubin, yote yafaa kwa sababu inakuja thamaniyat azwaj, amekuumbia amewaumbieni nyinyi namna nane za wanyama. Thamaniyat azwaj, amewaumbieni nyinyi aina nane za wanyama. Mansub ala annahu badal hamulatan wa farsha au biidmari fi'l taqdiru anshaa, amewaumbieni nyinyi thamaniyat azwaj, aina namna nane za wanyama. Min adhani ithnain, katika kondoo kuna wawili jike na dume yani. Wa min almazi ithnain, na katika mbuzi kuna wawili wawili jike na dume. Qul, waambie, sema, adhakarain harama amil unthayain, je, ameharamisha wote madume mawili, yani mbuzi na kondoo, au majike yote mawili ya mbuzi na kondoo ndio aliyoharamisha? Amma ishtamalat alayhi arhamu al-unthayain, ama vile vilivyokusanywa na mifuko ya uzazi wa wale majike wawili ndivyo alivyoharamisha. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, niambieni kwa elimu mkiwa nyinyi mnasema kweli. Tutakuja kuanzia hapa ili ipatikane udhibiti. Sawa, ilikuwa tuna mpaka 45, lakini tutabidi tusimamie hapa tuanzie hii thamani ya azwaj. Amewaumbieni namna nane za wanyama. Yukhbiru Allah ta'ala annahu khalaqa min al-an'ami thamaniyat azwaj min ad-dha'n adh-dhakara wal-untha wa min al-ma'z kadhalik الذكر والأنثى. ثم أمر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم أن يقول لمن حرموا ما رزقهم الله بتحريمهم بعضهم من الأنعام دون بعض، أو بتحريمهم بعض تلك الأنعام على إناثهم دون ذكورهم، أمره أن يخاطبهم ملزما لهم بأنه لا فرق بين ما حرموا وما أباحوا. أحرم ربي الذكرين ذكر المعز والضأن أم حرم الأنثيين منهما؟ أم كان التحريم لما اشتملت عليه أرحام الأنثيين؟ نبئوني أخبروني بعلم، نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.